Na mtazamaji wa JR TV, mimi naitwa Mjuja Alemo Kilimanjaro Boy, niko uwanja wa Sheikh Amri Abeid Amani Karume. Nimekutana na shabiki wa Yanga, Rastafari, Rastafari never die. Yanga mnaupiga mwingi, mna mdomo mwingi sana mtaani. Sasa tuongee kirasta mzee baba, ni aje kwanza?
Poa poa poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Unaitwa Rasta nani?
Naitwa Emmanuel William.
Emmanuel William.
Ndio.
Wewe unaishabikia Yanga.
Ndio.
Umeanza kushabikia Yanga kwa muda gani?
Miaka mingi sana tangia nijue mpira.
Tangia ujue mpira.
Ndio.
Haya, tuongee sasa. Yanga mmecheza juzi robo finali na Sundown
Ndio tulicheza na watoto wa Madiba.
wa Madiba.
Nimekutana na watoto wa Nyerere.
Sasa unaona kwamba mtoto wa Nyerere na mtoto wa Madiba nani ameupiga mwingi
Yanga wamepiga mwingi.
kuliko mtoto wa Madiba?
Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba sasa hivi Yanga ni bora kuliko Mamelodi.
Sana, bora sana.
Mamelodi hawakoromi kwenu?
Hawawezi kufurukutuka wale.
Ha?
Kumbuka bro, sisi kutura tunao majeruhi ambayo ndio kikosi tegemezi. Hebu fikiria angekuwepo ingekuwaje? Hatungeenda matuta wale.
Ha?
Na tulishinda kati wakatunyima goli.
Ah.
Goli dhahiri kabisa. Na nashangaa refa hajaenda kwenye VAR.
Wewe kama Rasta unaona kabisa Yanga walidhulumiwa mechi ya juzi.
Tulidhulumiwa hivi hivi mchana kweupe, japokuwa mechi ilikuwa night.
Sasa unazungumzaje kama wewe Rasta unataka kusema kwamba Mamelodi na Sundown kwamba Mamelodi ni mdogo wa Yanga?
Ni mdogo yule, ni wajuzi. Yaani ni mdogo sana.
Kwa Simba mnacheza nao mwezi huu wa 4. Vipi Simba wajiandaje?
Kama kawaida akizubana mrudia.
Anapigwa 5-0.
Kama simpigi 5 pointi 3 ni muhimu, wale bado wana viwango kutukutia sisi.
Ha?
Ya kabisa.
Simba hawezi kuwafunga Yanga raundi ya pili.
Labda hii kikosi ibadilike.
Labda kikosi kibadilike.
Kibadilike, labda watapata nafasi.
Lakini la sivyo
Ni yale yale tu.
pale Yanga mchezaji gani unamuona kwamba yeye ni bora kuliko wachezaji wote?
Maboya. Wachezaji wa Yanga wote ni kama, yani ni kitu kimoja wote. Nikisema Aziz Ki, Pacome, wengine nikawacha na kwa nimeona ni wote. Kila anayepewa namba pale ni wa moto. Fikiria juzi Mkude alikuwa amecheza dakika ngapi? Nje na ndani amecheza dakika 180. Umeona kuna kasoro?
Mkude anasema mlevi eti.
Ni mlevu wa mpira, ulevu labda ni wa mpira. Mimi sijui ulevu wengine nyinyi mnajua ni ulevu gani.
Mkude labda ulevi wake ulevi wa mpira.
Ulevu wake ni wa mpira yule. Yule anaujua.
Sema watu wanamsingizia tu.
Watu wanasema mlevi, kuna vitu vingi, hata wanayependa kunywa chai ni mlevi wa chai. Ukisema Mkude ni mlevi, mimi kwa sababu anapiga soka, yeye ni mlevi wa mpira.
Kwa Simba hakuna kiungo kama Mkude sasa hivi.
Hata kama yupo yule japokuwa umri umeenda, lakini lazima aende pale akamwambia bana, baba unapigaje hapa? Lazima ukachukue ushauri pale, la sivyo hawezi kucheza kama Mkude Juma wa Simba.
Sasa nataka kusema hivi, Simba na Yanga, Simba akimfunga Yanga, wewe unaweza kuhamia Simba?
Yeah. Yeah. Hata nikifungwa 100 sihamii Simba.
Na
Siwezi nikahama.
kwa nini sasa?
Sasa mimi kwa mfano mimi ukoo wangu naitwa ukoo wa Mole. Iweje niende ukoo wa watu wengine niingize kweli hiyo kweli itaeleweka? Haitakaa ikubalike hiyo. Ukoo wangu ni ukoo wangu tu. Kwetu ni kwetu. Nikija kwenu nimekuja tu kwenu. Lakini kwetu mimi ni kwetu.
Nakubali sana. Sasa unamwambiaje shabiki wa Yanga yoyote ambaye anaona kwamba Yanga ana hofu na Yanga?
Mtu ambaye ana hofu na Yanga huyu sio mshabiki wa Yanga.
Ha?
Labda hujui hata mpira.
Ha?
Na
Huwezi shabikia Yanga afu ukawa na hofu moyo juu juu.
uwanjani hata mpira una matokeo matatu, nikifungwa au nikidraw au nikishinda, au matokeo moja hapa nachukua, yani wakinifunga sana ndio matokeo hiyo.
Nakubali sana. Ushindi mwingi sana Rastafari.
Uhakika man.
Simu ya Yanga hiyo ionyeshe.
Eh?
Onyesha nani ya Yanga hapo.
Ha?
Hadi simu.
Hadi simu jamani, jamaa hadi simu.
Uhakika mpaka pete.
Afu hadi pete uhakika. Rasta shabiki wa Yanga.